Kitabu ni Ezekieli, Ezekieli 18:30. Nitawahukumu e nyumba ya Israeli. Mungu anasema nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Mungu anasema tubuni, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anamwambia mwanadamu nitamhukumu. Mungu anakuambia atakuhukumu sawasawa na njia zako. Hayo maisha umekuwa ukiishi, Mungu anasema sawasawa na njia zako, sawasawa na njia zangu. Mungu anasema atakuhukumu, atakuhukumu sawasawa na njia zako na sawasawa na njia zangu. Amalizia hapo, anasema njia nifanye nini? Mungu anasema tubu, tubuni, tubuni. Kutubu ni nini? Geukeni kutoka makosa yenu yote. Mungu anasema atanihukumu, atakuhukumu sawasawa na njia zako. Alafu anasema njia ni hii, tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya, uzinzi, usherati, kiburi, mafarakano, kulala na wanawake, kulala na malaya, kunywa pombe, kuvuta bangi, kuishi maisha machafu, kutoa mimba, kuangalia pornografia. Mungu anajua dhambi zako, Mungu anaziona, Mungu ameziandika kwa vitabu vya matendo. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu kwa Adamu. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu kwa Adamu. Ukizaliwa tayari we ni mvunjaji sheria. Wewe unahitajika, mimi nahitajika nisimame mbele za mahakama ya Mungu nihukumiwe. Mungu anakwambia kuna njia, njia ni kutubu, njia ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Baada ya kutubu, baada ya kukiri, baada ya kuiacha njia mbaya, Mungu anakuambia umwamini Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu umetenda dhambi, nimetenda dhambi, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu ashatolewa. Njia zako si nzuri, njia zangu si nzuri. Yesu ametolewa ili utubu dhambi na umwamini Yesu Kristo. Wewe mama uliyetoa mimba, Mungu ameandika chini na anakuambia wachana na njia mbaya. Unapolala na mwanaume wewe unafikiria nini? Ukipata mtoto ndio unafikiria uitoe hiyo mimba. Hiyo ni zinaa, huo ni uasi. Mungu anataka toba. Mungu hakukupa umbo zuri. Mungu hakukupa umbo zuri ujipeane kwa wanaume. Mungu amekuumba vizuri ili umtumikie, ili umpe utukufu. Dhambi za siri Mungu anazijua. Pornografia unayoangalia kwa siri Mungu anaijua. Mungu anakuambia tubu, geuka kwa njia mbaya, wachana nayo. Mipango ya kando ambayo mnakutana nao Mama Ngina, mipango ya kando ambayo tunavuka tukienda kukutana nayo, Mungu anajua. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendi njia mbaya na Mungu ha compromise na njia mbaya. Bangi unayoivuta Mungu anajua. Punyeto, masturbation unayoifanya Mungu anajua. Mungu hapendi uchafu. Mungu hapendi uchafu. Mungu anataka toba. Usionekane mzuri kwa nje na moyo wako ni mchafu. Usifanye show kwa wanadamu. Usifanye show kwa wanadamu. Hautasimama mbele za wanadamu, utasimama mbele za Mungu. Kuna watu nje wanaonekana wazuri, Kuna watu nje wanaonekana wazuri, lakini ndani siri zao ni chafu. Mungu anakuambia geuka kwa huo uchafu. Usimpe mwanadamu show, usiishi mbele ya mwanadamu, ishi mbele ya Mungu kwa kuikimbia dhambi, kwa kutubu dhambi na kuishi maisha masafi. Ukiwa kwa giza unafanya nini? Maisha yako yote yakiwekwa pale mbele yaonekane, yatampendeza Mungu? Yale umefanya jana usiku yakiwekwa pale hadharani yatampendeza Mungu? Mungu anataka tugeuke kwa njia mbaya, tugeuke kwa njia mbaya. Mungu haipendi njia mbaya. Mungu hapendi wizi. Mungu hapendi zinaa. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu hapendezwi na mihadarati. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya na weke imani kwa Yesu Kristo. Amina. Uone maisha yako yako vipi? Jichunguze, uone maisha yako yako vipi. Mungu hadhihakiwi. Kuna siku utasimama mbele za Mungu na utatoa habari. Jichunguze sana mpendwa, chunguza mwenendo wa maisha yako, chunguza tabia zako, chunguza mwenendo wako wa kila siku. Uko sawa na Mungu? Unampendeza Mungu ama unajipendeza wewe mwenyewe? Unapendeza nafsi ya Mungu ama unapendeza nafsi yako mwenyewe? Chunguza maisha yako ya kila siku. Kuna siku utalia, kuna siku utasaga meno. Hakutakuwa na mgoka wa kusaga, hakutakuwa na bangi ya kusaga, hakutakuwa na wanawake wa kusaga. Utasaga meno, utasaga meno. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, ikimbia zinaa, ikimbia njia mbaya. Si miaka yote utakuwa hapa. Kuna siku nitaitwa marehemu, kuna siku utaitwa marehemu.
Njoo muombee mwanamke mmoja kitandani huyu hapa. Huyu hapa.
Tutamwombea, tutamwombea huyo.
Kule kaambie kule.
Wewe mama, wewe mama, hitaji maombi.
Njoo muombee huyu hapa.
Mungu anataka ujifikirie, jichunguze, chunguza maisha yako kila siku mwanadamu. Jichunguze, jiite mkutano, jiite mkutano, jiite mkutano.